Kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waamori. Baada ya kisa cha Babeli, wakati wanadamu walipotawanyika duniani kote, ibada ya sanamu ilianzishwa upya. Mungu alimteua Abrahamu wa uzao wa Shemu ili kuhifadhi amri zake kwa ajili ya kizazi cha baadaye. Abraham alianza kukua katika jamii isiyomtambua Mungu, na hata baba yake aliyefaa kuhifadhi utakatifu alikuwa amechafuliwa na ibada zilizomzunguka, na hivyo nyumba yake ikaenzi ibada ya miungu mingine. Japo hivyo, ibada ya kweli haikuwa itoweke kabisa. Mungu siku zote amekuwa na masalio kama Adamu, Sethi, Enoko, Methusela, Nuhu, Shem na maelfu wengine wanaohifadhi na kutoa vitu vya thamani kuhusu mapenzi ya Mungu kwa jamii ya wanadamu. Abraham kwa makabila ya Wakanaani. Mwanzo 15 aya 13 hadi 16. Mwisho wa miaka 400 iliyotajwa na Mungu alitoa mwangaza zaidi kwa watu wa Kanaani kupitia kwa miujiza mikubwa iliyotendeka kuwaokoa Waisraeli kutoka Misri na kisa cha bahari ya Shamu na uongozi wake jangwani. Rahabu Mkaanani akasema, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyayuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Yoshua 2 aya 9 hadi 10. Mataifa saba yaliyokuwa Kanaani hatimaye yaliangamizwa. Soma Kumbukumbu ya Torati 7 aya kwanza mpaka 11. Chini ya uongozi wa Bwana wa majeshi, Yoshua aliongoza majeshi ya Waisraeli kupata ushindi mkubwa dhidi ya wafalme waovu wa Kanaani. Yoshua 12 aya 7 hadi 24. Hivyo mlango wa rehema kwa Waamori ukafungwa milele. Leo tunawasoma katika vitabu vya historia.